Dar es Salaam, hata mikoani, katika shule yetu ya Demo. Shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri na walimu wazuri, lakini pia ada zetu ni nafuu sana. Mawasiliano yetu kwa namba za simu ni 0713 33 30 07.
Na naamini mwaka jana 710, naamini mwaka huu tutakuwa wengi zaidi. Lakini kuna jambo lingine lisemwa hapa la wadau. Niwe muwazi, leo Mahina Group wameamua kufanya hii operation ya kuhakikisha watu wanapima bure na maadhimisho yafanyike hapa kwenye eneo lao la mgodi. Wito wangu, maeneo mengine yote ambapo tuna wadau waige huu mfano uliotolewa na ndugu zetu wa Mahina unapaswa kuigwa. Pengine walio wengi wanatamani kupima, lakini hamasa ile hawajaipata. Sasa ndugu zetu ama wadau wetu wanapoamua kulibeba hili na kuanzisha kwamba jamani, sasa mwaka huu kwenye siku ya ukimwi duniani sisi Mahina lazima tufanye jambo kwa jamii yetu, na ukizingatia kwamba eneo letu la mgodi una Watanzania wengi, kwa tulifanyie pale pale. Kwanza nawapongeza kwa maamuzi ya hiari ya kujitokeza na kupima afya zetu kwa hiari yetu bila kusukumwa. Mwaka jana nimeona takwimu hapa kwenye risala, mwaka jana walipima watu 23,972, kati yao watu 710 waligundulika kuwa na virusi. Lakini jamani, alisema hapa awali mmoja wetu kwamba kugundulika na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Na ukishagundua, kwa mfano, ukishagundua mimi ninaugua kisukari, maana utajiprotect, utajikinga dhidi ya yale ambayo yanasababisha wewe ukaendelea kuugua magonjwa, yani ile kisukari kikakuathiri zaidi. Ukijua mimi leo nina malaria, maana yake utajikinga ama utatumia zile dawa ambazo zitakusaidia urudi kwenye hali yako.
Ni katibu Mahina Gold Mine. Kwa kifupi tumeshukuru tumepata fursa ya kuandaa sikukuu hii tumepata fursa ya kuandaa maadhimisho haya ya siku ya ukimwi duniani. Unajua tunaishi na jamii na janga la ukimwi bado lipo. Kwa hiyo tumepata fursa hii kwa sababu sisi tupo katika jamii tukiwa kama wazalishaji wa ajira, tukiwa kama wazalishaji wa mali, tukiwa kama wachangiaji wa pato la taifa, tukiwa wachangiaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, tukiwa katika zoezi la kutokomeza umaskini katika Jamhuri ya Muungano. Tunafurahia kuandaa jambo kama hili kwa sababu linatupa fursa ya kukutana na jamii yetu, lakini mara kwa mara tumekuwa tukisisitiza kwamba ukimwi bado upo, ili tuweze kupata nguvu kazi, katika kazi zetu za kila siku, nguvu kazi ambayo inaweza ikafanya uzalishaji kuweza kupata pato la taifa na kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuandaa siku kama hii kwa ajili ya kuweza kufanya kukumbushana zaidi siku na siku hadi siku kwamba janga la ukimwi bado lipo. Lakini cha pili ni kwamba kwa siku za hivi karibuni, kulingana na maendeleo ambayo tumeweza kuyafanya kulingana na juhudi zetu kama mgodi wa Mahina Gold Mine, tumeweza kuwa watu ambao tunaisogelea jamii kwa karibu siku hadi siku, na hatimaye shughuli nyingi au hafla nyingi za kijamii zinakuwa zikitukuta sisi zaidi ya watu wengine. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo tunatambua umuhimu wa kuwa karibu zaidi na jamii. Kuna kitu wazungu wanaita corporate social responsibility, lakini sisi tunaamini kwamba sisi ni corporate ambayo iko responsible zaidi katika society. Kwa hiyo hatupo tu kwamba kutimiza lile, hapana, sisi tunapenda jamii zaidi.
Mwandishi wa habari, ni kwamba ni ndio katika mazingira ambayo tunayaona katika mazingira hasa ya migodi, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea hata tukiwa pale katika kituo cha afya, vituo vingine zahanati, utakuta kuna wateja wanakuja, asilimia chache sana wanatoka wengine migodini. Na ukatili wa kijinsia upo wa namna nyingi, upo wa namna nyingi. Sasa tukasema kwa sababu kuna data ambazo chache zinatokea upande wa migodi, basi ni vyema ili huduma hii Sogeze huko ili tuweze kuwasaidia wale ambao wanakuwa ni kwa namna moja nyingine wanashindwa kufika katika eneo la kutolea huduma, hasa kituo cha afya, hospitali na zahanati. Wito wangu tujitokeze kupima, tujitokeze kupima, na serikali ipo ina sapoti kwa namna moja nyingine, wana sapoti kwa namna moja nyingine, kwa maana kwamba ukipima unajua afya yako.
Miaka 10, naomba tu nitoe tahadhari, haya mambo usiyaige.
Katika halmashauri ya wilaya Geita mji.
Kwa hiyo hii ni ile misemo ya kisasa, Mheshimiwa mgeni rasmi wanasema hii imeenda na hii imeenda kabisa.
Kwa Mbogwe mpaka sasa hivi tumeweza kutoa huduma za kiafya mbalimbali ikiwemo utoaji wa damu salama.
Kuna mwingine ana uwezo wa kuzuia pikipiki kama unavyoweza kuona Mheshimiwa mgeni rasmi anazuia pikipiki na haiendi ng'o, na ni spidi 150.
Watu wamechangia damu salama, mpaka sasa hivi tumeweza kupata chupa 15, lakini vile vile tunatoa huduma ya upimaji wa maambukizi virusi vya ukimwi na kutoa ushauri na saa katika namna ya kuweza kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mwisho unaweza kupata makofi, lakini unaweza ukaona mwingine amekaa namna hiyo, mwingine kakaa juu. Haya mambo sio ya kuiga.
Hadi kufikia sasa tumeweza kupata takribani wateja 95.
Jamani, nafikiri tuonyeshe kiuchache watu wa itifaki.
Kati ya hawa ambao tumeweza kupata na maambukizi ni wateja wawili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachoendelea hapa ni mazoezi ambayo si ya kuigwa kabisa.
Wamepata ushauri na saa na sasa hivi tayari wapo kwenye huduma ya tiba na matunzo kwa ajili ya huduma endelevu. Lakini vile vile huduma ambazo tunaendelea kuzitoa ni huduma ya uchunguzi wa kifua kikuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachoendelea hapa ni gurudumu hilo linawashwa moto ambao vijana hawa litapitishwa chini yao na wana uwezo wa kuruka kijeshi kabisa na wasiungue namna ile kama unavyoona.
Kwa hadhara ambayo tumeiona hapo hadi sasa tumeweza kuweza kuwachunguza wateja takribani 12, lakini mpaka sasa hivi bado wanaendelea kupata hizo huduma. Lakini vile vile kuna huduma ambayo tunaendelea kuzitoa ambazo ni
Jamani, haya mambo sio ya kuiga, haya mambo sio ya kuiga.
ukatili wa kijinsia. Huduma tunatoa ushauri, lakini vile vile tunatoa huduma kwa wale ambao wamepata kwa namna moja nyingine ukatili wa kijinsia.
Naomba tuwapigie makofi mengi tafadhali.
Mpaka sasa hivi tumeweza kupata wateja 22, kwa maana kwamba bado wengine wanaendelea kupata hiyo huduma na wameshapata huduma mbalimbali.
Dokini Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokini Organic Farming kwa Murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokini Organic.